Serikali imesisitiza itaendelea na mikakati ya kusimamia sera na upatikanaji wa nishati safi itakayowafikia wateja kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali ya nishati ili eneo hilo la nishati iwe sehemu ya kuwaondoa wananchi katika dimbwi la umaskini. Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Biteko amesema hayo katika hafla ya utiaji saini makubaliano ya mauziano ya gesi asilia itakayozalishwa eneo la Ntorya kati ya Shirika la Maendeleo ya Petroli na Kampuni ya ARA.
On this.
Kwanza tutakuwa na kusaini kwenye mkataba wa mauziano ya gesi asilia itakayozalishwa katika eneo la Ntorya, kitalu cha Ruvuma, ambapo shirika letu la mafuta na gesi nchini pamoja na kampuni ya ARA Petroleum Limited na Ndovu Resource wataweka saini ya mkataba wa kuhusika.
First is of signing of the gas sales agreement, which is going to be produced at Ntorya, where TPDC together with ARA Petroleum Limited and Ndovu Resources are going to sign the sales agreement.
Lakini tukio la pili ni kuweka saini katika hati ya makubaliano, yani MOU, kati ya TPDC na KS Energy kwa ajili ya kuanzisha mauziano ya kujenga miundombinu ya kusambaza gesi asilia, hususan miradi midogo ya gesi ya kimiminika, yani mini LNG.
The second event is the signing of the memorandum of understanding between TPDC and KS Energy for the purpose of creating infrastructure for the distribution of gas in Tanzania, especially the LNG gas.
Mkakati wa wizara yetu ya nishati ni kuhakikisha kuwa inasimamia sera na upatikanaji wa nishati safi ambayo itafikia wateja mbalimbali kwa urahisi na kwa bei nafuu.
The purpose of the Ministry of Energy is to ensure the policies are in place to help us get energy, which is today we are witnessing
Leo tunashuhudia jambo ambalo litasaidia kupunguza huo umaskini wa nishati.
something which is going to reduce the energy poverty.
Nchi nyingi za Kiafrika zinahangaika na umaskini wa nishati.
Many countries have been struggling with energy poverty.
Upungufu wa nishati, umeme kukatika,
The power cuts,
malalamiko ya wananchi wale ambao wameshaunganishwa na umeme na
and complaints users